So guys, I have some very interesting news. I'm filled with a lot of gratitude. A lot of gratitude because
Na kama unataka kuona mbaya ni ukose kukuja show yangu. Umesikia? Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha. Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha.
Yes, very nice, very nice, very nice mazee. Yes, karibuni sana katika new episode mazee. Mazee. Naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. So August 2026 mazee inaenda kuwa very interesting month. A very, very, very good month for millennials. You feel me? Man, mimi nakwambia, before nikwambie kwa nini August inaenda kuwa very good month for millennials, yani they are going to eat big. Wacha kwanza nikupatie context fulani hapa hivi. So, few years ago, Kenyan artists walikuwa zile za mazejo. Promoters wa Kenya mazee, they don't respect Kenyan artists mazee. Tunakaa ni kama yani sisi tunachezanga tu kalongolongo, unaona? So unapata event organizer kuna event bigi, alafu anaenda ana import artist kutoka Niger, ameimport Asake, ameimport Davido, ameimport Wizkid. And then sasa Kenyan artists sasa ndo wanakuja kukatendraisia huko Niger kwa nchi yao na concert ni yao. Wasanii walikuwa na complain hivi for so several years manze. One day a group of artists wakakaa tu chini wakasema, you know what? We don't need promoters. Come on man. Kwani hao wako na nini? Si hata hao walizaliwa tu venye si tulizaliwa. Si walitoka tu kwa ile kinywero yenye si tulitoka. Kwani wanataka kuniambia hao waliumbwa by word of mouth, let there be them. And then sisi tukaumbwa na matope? Hakuna. So the first artists who make sure that wana hold their own festival na kuita their own artists, Kenyan artists wakuja wa perform, walikuwa ni Sauti Sol guys manze. Makofi kwa hao wazee man. Damn. So Sauti Sol started this culture of festivals mazee, wakaeka ile kitu ni what? Sol Fest. Wakakuwa ni aje? Kenyan artists watakuja hapo, watalipwa the way they deserve to be paid guys. Sawa, hakuna doa ati sijui imeenda kwa Diamond manze. Diamond alikuwa anashindanga huku hivi ni kama ni bedroom yake guys. Diamond anakuja huku anapoa sijui around sijui. Man, kuna concert fulani alifanyaga huko Nax, nasikia alilipwa over 29 million. Niko zile za what? Na Kenyan artists wako tu hapa hivi ati wanakaa ten raise, mtu analipwa sijui so moja, so mbili. Pocket change. Kwa sababu msanii mazee ameinvest in band, kama anaimba live band mazee ameinvest in band, dancers, choreographers. Alafu unakuja unamlipa so na Diamond anakuja ku lip sync. Anakuja kuambia DJ niwekee track number, niwekee nyimbo namba 9 hapo kwenye albamu. Sauti Sol wakakaa chini wakasema, you know what? We are creating our own ecosystem guys. We get our own artists, they get paid, and then sisi tunaimba, tunafunga show. Man, na ikakuwa fiti mazee. Sol Fest imekuanga ikikuwa sold out. Kwanza Sol Fest ya hii mwaka guys, ishakuwa sold out na hatujafika December. Sawa? Na sasa Sol Fest imekuwa like household name. Ukitaja tu Sol Fest, wasako zile za tuambie ni lini na ni wapi. Thank you very much mazee Sauti Sol for doing this. Now, after Sauti Sol wamefanya hivi, Kenyan artists wakakuja wakarealize, yo, kumbe we can do this.
Kumbe we can do this. Nyashinski akaingilia. Nyashinski akafanya yake ya kwanza, ilikuwa inaitwa what? Ilikuwa inaitwa Shin City. Alifanyanga even outside Nairobi. Hiyo kitu ilijaa kama nonsense. I think do walikuwa wanalipwa over 20K na Kenyans wako na do. Kenyans wako na do, guys. Just wapatie tu form. No, waprove that e form its value for their money. Kenyans watamwaga do pale. You know? Kenyans si ati tuna supporting international artists ama neighboring countries artists ati juu ati sijui nini. Tuko na do. Ni venye Kenyan artists hamjakuwa mkituonesha, guys, kujeni kwa hii form, ni hamjakuwa mkitupea form. So Kenyan artists wakaamka wakasema yo, so Nyashinski akafanya yake, na hii mwaka akakuja akafanya even bigger, guys. Akahold kitu inaitwa the Showman Residency mazee. Kitu ilichukua whole week, hii ni kitu haijai happen tena mazee. Nyashinski, big up yourself mazee, we ni goat. Unaona precedence ishakuwa set. So artists wakakaa chini wakaona shit, Sauti Sol ameifanya, Nyashinski ameifanya. Now guess what? Guess what? Zimeanza guys, zimeanza. Kila artist anasema you know what, niko na event yangu, niko na event yangu. So hiyo August yenye nimewambia inaenda kukuwa very very nice for millennials, because artists wenye wamekuwa wakiserve millennials, songs for generations, wameamua wana hold their own concerts hiyo August kuanzia first. The first artist anaanzisha nini yake, anaweka concert yake inaitwa Nadia Mukami guys.
Na kama unataka kuona mbaya ni ukose kukuja show yangu. Umesikia? Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha. Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha.
Udem amekuwa akitupea ngoma zingine moto moto, unaona hadi tumesahau bongo. Yeah? Wase kama sijui walikuwa wanaitwaje, Nandi sijui nani, hata tuwakumbuki tena. Because Nadia amefill your gap guys, and you can attest to this manze. Udem amekuwa akitupea banga manze, sio juju, ni maombi. Ngoma zake zimekuwa tu na hadi watu hiyo wanaimba ngoma zake, so anaweka show yake August 1st. Sawa? Na anasemaje? Tuso regular. Alafu what else? Nini hapa anasema? Regular ni tuso, VIP ni 5K. Mimi nakwambia millennials, kama kuna watu wako na doo hii dunia ni millennials bana. Sasa unaweza piga sherehe. Ni venye sasa magoti kidogo inakuwaga shida, but ukiwawekea tu viti wakae tu chini, waamke kudance wakitaka, then warudi wakae chini. Bro, watu ukilipisha show 100K wanatokea. So hii show ya Nadia ina happen wapi? Mass House guys. Wenye juu Mass House iko huko Ngong Racecourse. So hii ndio nini inatu kickstart, hii ndio concert inatu kickstartia, the August, the month of sherehe. Aya, ukitoka hapo kwa Nadia first unaingia kwa jamaa anaitwa Nameless mazee. Damn. Nameless ana celebrate 25 years in the industry. Huyo jamaa ametuserve ngoma from Salario. Amenipa juju. Damn. Mimi nakwambia ngoma za boys ni nostalgic. Mimi nakwambia nasikia ngoma ya Nameless, najiona mali nilikuwa hiyo time. Na feel the effect nilikuwa na feel at that moment. Yo. And guess what? Nameless alimarket show from the day ali-announce. Amemarket show mpaka sahi. Concert imekuwa sold out guys. Mimi nakwambia nilikuwa nimesema nitaenda. Nilikuwa nangoja do fulani ni buy camera cause manze siwezi enda tu huko alafu na shoot na simu yangu ya ufala. Nilikuwa niende huko manze na kanini ka DJI kamera kangu kasafi. Shetani akakuja tu akasema, you know what? That thing you're saying, you're not going to do it. I will frustrate you.
Na shetani mazee akaniwekea multibet. Na ni kama alikuwa ni kama ameshinda, but siwezi mwalao. Because I'm telling you, this coming month I'm getting that camera, guys, and my content is going to be on another level. Me, I'm telling you. Shetani ameniwekea multibet inaungua. Hii muhindi anaenda kukula. Si wadanganyi, muhindi atakula hapo, shetani atakasirika vibaya sana. So Nameless mazee ameprove watu sijui wrong aje. Buda. Ile marketing huyu jamaa ameekelea kwa hii kitu. 25 years in the industry. Show imekuwa sold out na amesema guys, I don't know what I'm going to do for those people who wanted to come. Mazee mimi nilikuwa nataka kwenda, nilikuwa nataka kwenda kuanua ticket, but niko zile za ngoja nitulie nione maybe ni buy huko late, huko mwisho mwisho, maybe kunaweza kuwa hata na offer. Ha! Offer gani guys? Na ndio mimi I've been locked out. I've been locked out. Guess ni nani watakuwa kwa hiyo nini? Guess nani wataperform guys? Wahu. Ay. Nyashinski. Buda. Mimi nakwambia hizi ngoma, mimi nakwambia nilikuwa nazimba word for word. Sikia hiyo. Yeah. First of all ni obvious Nyashinski juu ya mic unajua vocals ni also glorious. Nani popular? Yeah, lakini juu ya meza kuna issue moja big ka notorious. Dem mzuri amenuki chali ni jangili, lakini chali hezi kubali juu ya ni bro. Mimi nakwambia nani mwingine anakuja hapo? Mr. Lenny. Ai. Mbona nilisikiza shetani nikakataa kununua ticket mapema? I'm telling you the next event poster inatoka hivi kama nimenunua ticket. Kidum, Jua Kali, Okello Max guys, Big P, Necessary Noise, shit man. Mazee naomba tu kukuwe tuna tickets tu zimebaki guys. This hii concert nakumbuka hadi nikiambia Maarif manze hii lazima niende. Nameless man. Nameless ni goat. Kama I'm telling you. Hakuna msanii kwa hii season alikuwa na bangers kushinda Nameless. Hakuna. Mwenye tu naweza sema alikuwa nazo ni Isa, na manze alidai premature, manze rest in peace God. Huyo sasa kama unasikianga God, sasa huyo ndo alikuwa the biggest goat. Isa guys. Ni venye tu alidedi, but huyu jamaa angekuwa anachafua scene mpaka saa hii. Bro. Necessary Noise, Yo ya Tajiri, Bensoul, The Council, P Unit, Habib na Manga. Sikia tickets ni how much? Ndio ujue Wakenya wako na do. Ati mazee, unajua sasa hii Kenya hawana do. Hauna do wewe peke yako. Jiongelelee. Mimi niliwaambia hii Kenya usiongelea mtu. Wewe jiongelelee, wewe sema mimi sina pesa. Sikia. 17,500 group ticket. Aya, sikia. Advanced tickets ni 5K. Aya, sikia. VIP 12,500 na ziko sold out. Man, me I don't know what to say. But the reason why hii nini ime sell out kushinda ya Nadia bado hata haija sell out na I hold fast. The reason why Nameless ame sell out ni manze the level of marketing. Huyu jamaa ameingiza hadi content creators wengine mazee. Hebu oneni huyu jamaa.
Ndugu zangu ni yamkini tumesema hivi, kama mtu hatavua kofia na shades, asidhubutu kutuambia vile tutaimba. So wewe uko ready kuvua kofia na shades? Tafadhali sema.
Sikiza, nimewaambia vizuri. Shades na kofia ni identity ya Nameless. Siwezi vua, siko ubaya.
Huwezi vua.
Ni kama kuambia Safaricom wabadilishe from green to pink.
So huwezi vua.
Siwezi vua.
Na wewe usituambie vile tutaimba.
Lakini lazima niwaambie vile nilikuwa nataka muimbe.
No, no, no.
Muimbe vile mnataka, lakini see, I'm allowed to tell you what there was, what I had written.
Yes. Juzi, juzi rudia hiyo tabia mbaya, ulirudia hiyo tabia mbaya juzi.
No, nilikuwa si tabia mbaya.
Ulicorrect, ulicorrect.
Ya, nilikuwa naambia watu, see, it's not sister brother, wacha kuzuba.
Kwani ulisema nini? Kwani ulisema nini?
It's Mr. Brother, wacha kuzuba.
Toka hapa kwa hii gari.
Ukisleki hautapata.
No, toka hapa. Toka hapa. No, no. Mtu kama atatucorrect.
Sasa nikitoka hapa sigari itakuwa accident.
No, kama mtu atatucorrect. Huyo mtu avue, avue, avue.
Hebu kwanza vaa safety belt wewe.
Achana na mimi. Achana na mimi niongee. Acha niongee. Acha niongee. Kama mtu atatucorrect, I make sure amevua kofia na glasses.
Okay, sawa.
Case closed.
Sita correct.
Man, alafu daily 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 alikuwa ana make tu ma skits, ana make skits hadi na watoi wake. Nini akiambia tu watu kuhusu event mpaka ule mseendangi events ako zile za by the Nameless anaweka event. And that's how it should be, manze. Your event, you should own it. Haya, sasa tukitoka hapo hivyo 15th tunaingia kwa the dancehall sensation, guys. Redsan ana celebrate 30 years in the industry, guy. 30 years, hata kuna Gen Z yako 30 years, guys. 30 years huyu jamaa alikuwa anaingia studio anasema, put me up on the headphones. Ametoa ngoma yake, who's the chicken now? Huyu msee naye pia ni goat msee. Yaani eka yake 29th August. Mimi nawaambia 29th mazee, millennials, tafuteni tu daktari wa miti dawa za hizo magoti zenu. Kwa ile kukatika mtakatika, mtakatika literally, guys. Sikia lineup. Naila Brick and Lace, Brick and Lace, Jose Chameleone. Elezana wewe. Sauti ya umse alikuwa anaimba ni kama meza wa rumoto throughout. Na umse mazee mimi nilikuwa najuaga ni Mkenya. Kumbe umse alikuwa anatoroka nchi yake juu Kenya ndo ina sell. Kenya ndo ilikuwa inaongoza Afrika mzima kwa muziki. So if you're not Kenyan, you have to pretend that you're a Kenyan. Uimbe kama wa Kenya. What? Kenyans, where did we go wrong? Sikia Bebe Cool. Ha. Stone Boy, Stan Boy, Bumbleclat. Jua Kali ako bado huku. Wyre na Zizi AY, TID, why you passing between my interview? Huyu boys atakuwa hapo. Alafu sasa kuvutia majenzi, Dyana Cods atakuwa huyu sasa amehack. Huyu ndo amehack. Sikia tickets zake, regular ni 3K, VIP 8K, VVIP 25K. So Redsan ana host yake nini? Carnivore, Nameless pia ana host yake Carnivore. So that's a bigger ground. Ya Nadia ni a bit small mazee, Mass House ni ndogo. So I think yeye ana target tu watu kiasi. Sijui kwa nini mbona amejilimit hivyo, but I don't know. Maybe anataka tu an intimate crowd. Yes, and actually it's her first. Wacha afanyie first and then the next ataenda hivyo akigrow mazee. Me, I'm happy for the music industry in Kenya bana. Promoters walikuwa wanajidai aje. Mi the last time niliona ati Diamond sasa amekuja Kenya sikumbuki, guys. Harmonize ndiye amejaribu kuja juzi na hata sijaona hata clip hata moja. Kama ulikuwa hiyo concert, nionyeshe video. Nionyeshe, nitumie link ya video ukiwa huko. Hakuna. Meaning we are supporting our artist 100%. Pesa inarudi kwa mfuko yao. Ndio usiku ukipatana tu na msanii huku hivi nje akikula mahindi. Ati uko sijui kwa mat umekutana na msanii wako ndani surely. Akikuita hata concert utaenda. I'm so happy mazee for this industry bana. So August, be prepared. Mimi sasa juu nimehata hiyo ya Nameless, too bad. Nanunua ticket ya Redsan, mimi nikajinice. Cause as in lineup ya artists, iko tu sawa. But nime regret kumiss ya Nameless, man. Damn. Anyway, mazeka uko hapo hivyo nje na una feel ase, atokea hizo concerts man. Tokea hizo concert. Mimi nimekuja kujua pesa si shida. Shida yetu wa Kenya ni we don't want to support our own.
Unaona? But pia nimerealize artists wetu pia hawakuwa wanatuonesha what to support. Unaona? Mazee jo. So naitwa Crushal na mimi ndio niko. Yes, tuonane kwa wengine. Adios.